Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ukhlika wal hatim lima sabaka an-nasir haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqa qadrihi wa miqdari azim wa ba'du. Ama baada ya kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama kwa ajili ya zawia madarasa wanawake wa Dar es Salaam, wapenda kheri, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumtakia rehma na kumwombea dua kipenzi cha watu Bi Safia Muhidini Malenda au Bi Safia Zimbwe kama anavyojulikanwa. Mwanamama huyu ni mwanaharakati, alikuwa na mengi, alikuwa mwalimu, alikuwa mpenda kheri, mpenda watu, alikuwa kiongozi pia. Amefanya kwenye jumuiya nyingi, nyingine tunazikumbuka, nyingine hatuzikumbuki. Mwisho kabisa alishawahi kuwa katibu msaidizi katika jumuiya ya kina mama, lakini mwenyekiti wake yupo ataelezea. Mimi nilishafanya naye Almadina, mimi nilishakuwa naye Mahabibti, Udugu, alishakuwa taasisi nyingine nyingi tu, naye Mati tunaye, Mufida alikuwepo. Kwa hiyo ni wengi hao waliokuja wote hapa ni wenzake katika jumuiya hizo tulikuwa tunazunguka. Inshallah Mwenyezi Mungu asimlipe malipo yake. Bi Sofia alizaliwa mwaka 1963 tarehe 16 mwezi wa 8 katika hospitali ya Ocean Road Dar es Salaam. Mwaka 1970 alifanikiwa kuanza elimu ya msingi na kuhitimu darasa la saba mwaka 1977 katika shule ya msingi Ilala Kasulu. Aliajiliwa katika kampuni ya Transcargo mwaka 1980. Aliolewa pia na mume wake wa kwanza Bwana Fadhili Juma mwaka 81 kisiwani Pemba. Alishakwenda Pemba ubibi, na akafanikiwa kupata watoto wawili, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Lakini alirudi akaendelea akaolewa pia na mume wa tatu. Mwisho wake akawa na sisi katika haya magurupu, ndio maana mnatuona tupo hapa. Bi Safia alishawahi kukaa katika mtaa huu, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi akampa maradhi, na Mwenyezi Mungu akupa maradhi anakuwa amekupenda. Kama humkumbuki Mungu, ukipewa maradhi unakuwa unamkumbuka. Nishashuhudia mimi, nishakwenda kwake ana maradhi, lakini adhana ilivyolia msikiti huu, Bi Sofia alisimama kwenye kitanda pale pale akaswali. Sisi wazima tunaangaliana. Mwenyezi Mungu amlipe, Mwenyezi Mungu amsamehe pale alipokosea. Mungu amsamehe Bi Sofia na atusamehe na sisi inshallah. Sina zaidi ya kusema, ni mengi lakini nashindwa kusema, siwezi kusema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Sio kitu rahisi. Bi Mariam, Bi Sofia tumekaa naye, mama yetu, mpenzi wetu. Nami nimehumiwa baada ya dada yangu Neema kuanza kulia. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, baada ya salamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Allah atusimamie wanawake wote wa Dar es Salaam na zawia zote zilizojumuika hapa na taasisi mbalimbali alizofanya nazo kazi mama yetu almarhum Mama Sofia Zimbwe.
Sallallahu ala Muhammad. Asaliwe Bwana Mtume.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi amarna alla na'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ahmaduhu wa ashkuruhu ala ma khalaqana wa razaqana wa hadana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd.
Wapenzi kina mama katika mkoa huu wa Dar es Salaam, taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi mama JUAKITA, taasisi mbalimbali zilizokuja.
Mjukuu wako huyo yaongee nataka nimezoeza.
Nashukuru sana na wapongeza sana wale walioanzisha kazi hii ya umoja,
Ngoja nikuangalie mtani.
wakakusanya watu hivi, wakawaza wazo kama hili wakati mtu hayupo, wakafanya kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu waliposema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Leo furaha ni kubwa sana kwa Bi Safia aliko, na thawabu nyingi sana kwa yule aliyofikiria jambo hili, akatukusanya sote, akatuunganisha. Lakini pia tumepata moyo wengine, kama itatokea tumeondoka, tumeacha wenzetu nyuma, mtu aweza kufikiria kufanya kitu kizuri kama hichi.
Kiti yake
Mwenyezi Mungu azipeleke thawabu hizi kwake alipo katika maisha ya barzakhi, amuondolee kila mazito aliko, ampe kila mazuri.
wewe unapenda hiyo eh? Lete nikufungulie, lete nikufungulie bwana.
Hadithi hii imefanya kazi, idha mata ibn adam inqata amalu, manake sadaqatun jaria ya kutosha, hii imepelekea sadaqatun jaria nzuri, lakini ni mafundisho makubwa kabisa kwa wale tuliofiwa sote, lakini kwa wale ndugu wa karibu. Mzazi siku zote hahitaji kwako wewe umjengee jumba kubwa, umnunulie gari kubwa. Anachohitajia ni baada ya kuondoka umkumbuke, anaweza Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir laha warhamha waskina fil janna. Ndio matunda makubwa. Anaweza kutoa kitu chochote kwa mtoto wake, lakini anachokiomba kwa mtoto wake ni uelewano na dua baada ya kuondoka. Na lolote utakalofanya huwezi kumlipa mzazi wako chochote utakachomfanyia. Katika wakati wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, alikuja mtu kwa Sayyidina Umar akamwambia Sayyidina Umar, in ummi ajuz, mama yangu ni kikongwe sana mie, ana utiuha, namtii sana, namtii na yeye ni kongwe sana, waj'aluha ala dhahri, nimembeba katika mgongo wangu. Mama yangu huyu nimembeba katika mgongo wangu, na wa unhi alaiha, nazunguruka naye kila ninapozunguruka. Je, wa ali mithla ma kanat li, namlea kama alivyokuwa akinilea mimi nikiwa mdogo. Je, au adda shukraha, je, nimeshazitimiza shukrani zake? Maana kanilea na mimi namlea, anachokitaka nimembeba mgongoni, na yeye ni mkubwa mzito zaidi kuliko mimi. Je, nimeshamlipa shukrani zake? Sayyidina Umar akamwambia la, hujamlipa. Innaka taf'alu dhalika wa anta tad'u Allah an yumitaha, ndani ya moyo wako wewe unafanya hayo, lakini unaomba siku moja Mwenyezi Mungu akupokee mzigo huo, amchukue upumzike.
Zima
Lakini yeye alikuwa akiyafanya haya akikuombea uhai, uishi mwanawe, ana mapenzi zaidi mzazi. Wewe ukifanya hapa, unajua kwamba mimi siku moja itakuja mzigo huu Mungu atanipokea. Lakini wakati akifanya haya mzazi, mwanangu amkuze, mwanangu amweke, wala hakukuombea hata kama alikata tamaa na uhai, lakini hakuombea mwanawe uondoke. Kwa hiyo malipo makubwa ya mtoto ni kumfanyia mzazi wake dua. Hakuna atakachomlipa ambacho mzazi atatosheka nayo. Atharwat laisa bifulusin wala bizuru'in, chumo haliji kwa pesa, wala rutuba ya shamba haiji kwa sababu shamba lina rutuba.
wale mahujaji wote nimewalika,
Chumo linakuja kwa radhi za mama, shamba linamea kwa radhi za mama. Fi qaryatin saghira, kulikuwa na kitongoji kidogo, baina aljibali, kulikuwa kati ya majabali. Kana yaishu alaiha faqir ma ummi, alikuwa akiishi fakiri na mama yake mzazi. Kulikuwa katika kitongoji kimoja kidogo sana. Ndani ya kitongoji hicho akiishi fakiri na mama yake mzazi.
Ngoja ngoja ngoja
Mama yake mzazi mkongwe na nyumba yao ndogo sana. Kana lahu akhwani ghaniyani, lakini huyu mama alikuwa na wanaye wawili matajiri wakubwa wawili, unaona, ambao walikuwa na viwanja, walikuwa na mashamba, walikuwa na mimea. Ama huyu mdogo, fama yamliku shay'un, hakumiliki kitu chochote illa khashabatul qadima, Isipokuwa gogo la kale alilokuwa akilalia mama, akakilalia mama yake. Kabla al-ummi washtadda al-marad, mama akawa mtu mzima sana, yakakunjuka maradhi, akawa na maradhi makubwa. Fatakafala an yar'aha fi baitiha, mtoto mdogo huyu akasema mimi nitadhamini kumlea mama yangu katika maradhi alionayo, nitamchukua mama yangu nikakae kwenye nyumba yake ndogo ya kimaskini, lakini ilipo mahali pazuri nimlee mama yangu. Basi anamlea mama yake. Baina ma kana akhwani yazuru, siku moja wale ndugu zake wawili walikuja kumtembelea wakati anapomlea mama yake katika nyumba hii. Walipofika pale katika kutembelea, wakati wa kutoka, waliandika maneno mabaya kakaa mlangoni. Maneno hayo yakamwandikia ndugu yao wakati wao na uwezo, akasema nuridu an taksima amwali ummina fi qaidi alhayat, nataka tugawe mirathi ya mama wakati mama yuko hai, tunataka tuuze nyumba ya mama wakati mama yuko hai, hatutaki kuweka mpaka mama kaondoka. Hata lazima na haki na hii haki yetu isipotea. Na yule kijana mdogo aliwaangalia waonyesha utauza nyumba mama kama ataka wapi, lakini tunataka kuuza sisi. Wafi sabahi, katika hali namna hiyo, kijana yule akikaribiwa wakali, wakaja vijana wale, kwa sababu ni mali ya mama yao na mama yao mzima, wakaja wakauza kile kibanda cha mlimani, wakakiuza. Huyo kijana ikampaswa sasa amchukue mama yake katika hali ya uhuru, hana mahali pa kuwekwa. Akamchukua mama yake akamwambia, khudhu kulla shay'in, chukueni kila kitu, mwachie mama tu, chukueni mali hiyo nyumba mmeuza, toeni, mimi niacheni mama tu. Fadhahaka akhwani, wakacheka ndugu zake wawili, washtara albaita, wakaiuza nyumba ile, waakhudhu alwalad al-asghar ummiha, yule mtoto mdogo akamchukua mama yake akaenda naye katika mahali hakuzoea, mbali na mji, akamchukua kule akaenda kumkuza. Aisha ibn Saghir aliishi kijana huyu mdogo na mama yake usiku na mchana, akimfungulia yale ya kijana huyu kimaskini mdogo. Wakati nyumba ile pia imeshauzwa, akamchukua mama yake mdogo, akamchukua mama yake akaenda naye katika nyumba nyingine ndogo ya kupewa, mahali hakuzoea. Akawa anaishi na mama yake kule, akimwokesha, akimshughulikia kila kitu. Wadhata laila, siku moja mama yule amsaka biyadaiha, alimshika mwanawe mikono ya kichwa akamweka kichwani, akamwambia, ya bunayya, ee mwanangu, lam tatruku laka mali laka, mimi sitakuachia mali, nishaandika wakati wa safari kuondoka, sitakuachia mali mwanangu, lakini taraktu duaa laki, lakini nitakuachia dua katika maisha yako yote, nitakuachia dua itakufaa katika maisha yako yote. Thumma mata, kisha yule mama akafa, wa aghmadat ainaha, akafumba macho yake, kijana yule akafika kwenye sheria. Baada ya muda qalat al-matar, baada ya muda ilipungua mvua, ukaingia ukame, mimea ikakauka yote mashambani. Mmea wa kwanza uliokwenda kukauka ni wale ndugu zake wawili waliozaliwa. Biashara zikafa, nyumba zikaungua, zikabaki hana kitu. Allah. Basi watayakana siku moja sasa amekaa kama umejia, Ukawa tajiri mkubwa. Kwa hiyo radhi ndiyo muhimu kuliko pesa. Pesa sio muhimu, watu wangapi wenye pesa zimekwisha, lakini radhi ya mama na wazee ni kitu muhimu sana. Wazee tuwaangalieni kwa macho mawili. Mzee wako ukiwa naye shukuru, mtundue mpaka umzike salama. Ukishamzika mzazi wako, utajiri utakuja. Umaskini unakuja kwa kukosa radhi ya wazee. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipe mwalimu wetu kwa kutuasa, na Mwenyezi Mungu atatujalia uwezo wa kuweza kusikiza mazungumzo haya na dua hizo inshallah. Sasa hivi nikaribishe mwenyekiti wa Mufida Hajat Bi Nafisa Shebe, mama yangu hapa, tutolee dua. Alafu tukimaliza tutarudi, kuna mwalimu mwingine kaingia, tunataka kaswida kidogo, usisikitike. Baada ya hapo utafunga na dua ya mwisho inshallah.
Taala jalia na kupima imani, nyamaza kulia usikushinde mtihani. Imani Allah, nyamaza
Kulia usiku mtihani.
Alqadiria kuzuia ni nani? Moyo vumilia na kheri iko njiani.
Alokadia
Ya Allah,
vumilia na heri iko njiani.
atakala manani huwezi kulikimbia, kwa kuzuia nani Mola alokutakia.
Manani huwezi
Kimbia kuzuia nani?
Mola alokutakia.
Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wavumilia kwa Mola wako jalia, watu wa
Peponi ni wale
vumilia, watu wa peponi ni wale walovumilia. Usisikitike Mola alilo ya Allah, usihuzunike asa kheri tajiri.
Jamani, hapa nimekuja ombi kwamba tumeanza kwa Sofia, lakini mambo tuwe tunaendeleza, liwe endelevu. Kama mtu kafa, akishakufa akasomewa kwao hitima, lakini tuchangishe na sisi tumsomee kama hivi, tumfanyie sadaka tujana kama hivi, sio walimu tu. Ya maana hapo watu watofiwa na watakuja kuleta ripoti kamati kuu, jamani, mimi mtu wangu nataka afanyiwe. Alo.
Kuwa hivi, yani bado nimepata uchungu sana katika nafsi.
Sana kweli kweli.
Nikamwambia Neema, Sofia tumeishi naye vizuri, Ameondoka Sofia pale, anatoka nyumbani kwake Sofia analia, anaona anawaacha ndugu zake. Sofia leo amekufa. Mazishi alopata Sofia yanasikitisha, sio yale aliyotegemea kupata. Sofia mtu wa Mtume, Sofia mpenzi wa watu, Sofia ni kiongozi taasisi mbalimbali tunayo Sofia. Lakini leo imekuwaje? Maana mpaka tumefika pale tunauliza hao wageni, ukitaka mpishi uliza hapa hapa.
Naam.
Nikamwambia achana na Neema, hebu tumtafute mtu. Kutokana Sofia amefika mgeni.
Msako Mariam nyota msako na Mariam Dede zilikuwa pamoja naye.
Na Mariam Dede si tulikuwa naye yote. Sofia amefika mgeni, ameondoka Sofia anaumwa, alipoingizwa ndani hata nje sidhani kama bara zake alikuwa anaijua. Tumsalieni Mtume. Sasa nikaona kwa nini Sofia apate mazishi kama watu Buguruni, wanaume hata 20 hawajafika. Sofia angekuwa hapa turubai zingeanza kule juu mpaka huku, wanawake kwa wanaume, angepelekwa kwa twarika na kila kitu, visomo. Huu msikiti wa Mitungi wa asisi ni baba yangu, kaka yangu na shangazi zake Sofia ndo asisi wa msikiti huu. Sasa leo itakuwaje Sofia ameenda kuswaliwa Manyema, ameondoka moja kwa moja, hata hapa nyumbani hajafika. Roho imeniuma, nikamwambia Neema tufanye jambo. Tukamshirikisha dada Mariam Dedesi, hakukataa, tukawaunga kina dada Fatuma Dachi, watu wote tukasema tuwaungeni kina Mariam Mtambo wenye vitu, tuwaungeni watu wote, inshallah watoto wameitika kwa mapenzi ya nani? Ya Sofia. Dada yangu Hadija Mataka alichelewa ile taarifa kuipata, sijui alisafiri, lakini wallahi alikuwa halali, anahamasisha. Leo mambo yameenda, tumemfanyia dua tukasema aje hapa. Sofia hayupo, lakini tunayo hapa wallahi, kwa ushahidi wa hadithi. Sofia leo tunayo, na Sofia amefurahi huko aliko, inshallah Mwenyezi Mungu amwondolee adhabu pale alipokosea, Mwenyezi Mungu amsamehe. Sisi binadamu ni watu wa kuteleza, pale alipoteleza Mwenyezi Mungu amsamehe. Kwa hiyo tumelifanya hili jambo na bado watu wameitika. Sasa mimi nawahusia wanangu, Sofia ameshaondoka, amewaacha rafiki zake, amewaacha jamaa zake. Msinifuate mimi, mwangalieni Neema mama yenu, mwangalieni na Mariam Dedesi, wafateni. Hadithi zinatuambiaje? Wale anywe mtapata baadaye, wale ambao aloishi nao, wale aloishi nao vizuri mama yenu, basi msiwache mpaka mnaondoka. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia, Mwenyezi Mungu atawaongoza kila la kheri inshallah.
Amina, amina, inshallah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Amin.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Amin.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amin. Amin. Amin.
يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
Amin. Amin. Amin.
يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wasalamu ala al-mursalina walhamdulillahi. Haya,
Usifuke.